Kweli. Yaani wewe.
Dadangu, sehemu yenyewe ni hii hapa. Sawa? Twende ukaone chumba. Dadangu, hapa kuna vyumba viwili. Kuna chumba na sebule na kuna single.
Sawa.
Sawa. Sio wapendelea chumba gani? Au nikuonyeshe kwanza chumba na sebule?
Ah, kaka mimi nilikuwa na shida na single tu.
Ah.
Single tena nitosha.
Ungetazama hata chumba na sebule ukaona. Wewe ulivyo mzuri hivi kweli unataka single kweli?
Hapana. Sina familia kubwa mimi, single inanitosha.
Vitu vingi hauna?
Hapana.
Ah. Nadhani dadangu chumba chenyewe ni hicho hapa.
Sawa.
Wewe lipia tu. Sawa. Mambo yatakaa vizuri.
Kaka, chumba nimekipenda. Na mwenye nyumba yuko wapi?
Yaani mimi ndio kila kitu.
Ah, sio.
Wala usijali. Mimi ndio kila kitu. Sawa.
Shilingi ngapi kwa mwezi?
Ah. Sasa 30 tu hapa.
Ah, mbona bei kubwa na wewe? Legeza legeza basi kidogo. Si unajua sasa hivi hali ngumu.
Kwani una shilingi ngapi?
Mimi nitakupa 25.
Lipia miezi 3 au miezi 6. Ni wewe tu, hata mwaka. Hamna shida.
Basi sawa. Mimi nitalipia mitatu kwanza.
Ah, hamna shida.
Haya.
Haya.
Mm.
Odi. Odi mndani.
Nani tena?
Ni mimi shoga yako.
Oh, karibuni.
Wow. Leo nimekumisi.
Hata mimi nimekumisi shoga yangu.
Nimepotea ndugu yangu.
Pilika nyingi. Salama, karibuni. Asante.
Kuja na rafiki yangu hapa.
Nifunge geti. Jamani, hebu subirini hapa hapa vipi?
Ah, hamna hata shida, sisi tuna kazi zetu hapa.
Jamani.
Tushafika jamani, nataka vitu vya nini?
Ah, basi kama mtaki niambie shoga yangu.
Tupige zetu story. Nimepita pale nilipokuwa naishi. Nikakuta hapo mseme tumeshahama. Ndio nikaulizia uliza kusema mami hapa. Kwa huyu mama huyu anaokopesha watu.
Shoga yangu, ni story ndefu sana. Kilichonikuta
Kitu gani?
yule mama yule,
Mama mikopo.
hata sio yule mama wa mikopo.
Tuambie.
Yaani ipo hivi.
Odi odi odi. Nani? Nani wewe nini? Toka nje.
Yaani huu ni usumbufu tu. Watu tunapumzika zetu.
Za asubuhi.
Salama, shikamoo.
Marhaba.
Dada saizi? Salama.
Vipi? Nimejaa kodi yangu.
Kwa naomba nipate siku hizi mbili tu. Mimi hela yako utaikuta dadangu.
Dada, nimekuvumilia. Wewe si uliniahidi kwamba nije Jumamosi?
Ah, dada wa mwenyewe unaona jua lilivyo kali hivi. Hela imekaza.
Ah, naomba tu. Ah, fanya hivi. Mimi nimechoka kuvumilia kwa kweli. Kama ni muda nimekupatia, sawa? Naomba utoke. Naomba utoke.
Basi mimi nilikuwa naomba nipe wiki hizi mbili tu.
Ah, nimechoka kuvumilia. Naomba utoke. Dada, naomba utoke.
Kama ni binadamu mwenzio dadangu, dadangu.
Tena bado naomba wiki mbili tena za nini? Ah, dada, naona kama hatuelewani vile.
Dadangu jamani.
Hebu fanya hivi mdogo wangu, kuwa mwelewa. Kuwa mwelewa.
Dadangu.
Hebu niache. Kuwa mwelewa.
Wewe dada nisaidie basi.
Mimi mwenyewe natafuta chumba mdogo wangu.
Hata kama jamani dada.
Wewe, wewe, shika mabegi yako.
Wewe dada jamani.
Ah, naomba ondoka.
Na ndo.
Naomba ondoka. Ondoka.
Wewe Jamani.
Shogangu, chungwa nilichokuwa nimekwambia nini? Unafuata nini humu ndani?
Ukiangalia.
Unafuata nini?
Nimesahau nani?
Ah ah, naomba nitakuletea, nitakuletea.
Kijiko. Ushamuelewa na wewe sasa.
Kuwa mwelewa.
Nenda tu.
Eh, nenda shogangu.
Ila tu haya ni maisha haya.
Acha yaipite hivyo hivyo. Maisha kitu gani? Nenda na kwa wengine ukapange.
Sasa dada, ili jua kali la utosi, mimi naenda wapi?
Na wenyewe ukiwafanyia hivyo hivyo watakufukuza kama unavyofukuza mimi. Utajua we dada, utajua. Nenda, nenda, nenda.
Ila kwa kweli, ila ipo siku mimi natumaini.
Na mjifunze, unapopanga kwa mtu lipa kodi. Unapenda kukaa umejenga wewe?
Dadangu, ipo siku tu mimi natumaini.
Unajua nitumia gharama ngapi kujenga hapa? Nenda.
Sasa mimi naenda wapi?
Nenda dada, nenda, nenda, nenda.
Hivi hata niale hata hapa sasa leo.
Ah, nenda, nenda. Hatutaki.
Kwa dada, twende sasa.
Unamjua huyu unataka kuondoka naye? Unamjua?
Haya.
Dada. Samahani.
Bila samahani.
Shikamoo dada.
Marahaba, hujambo?
Nilikuwa naomba unipe hifadhi hata kwa siku hiyo moja tu.
Hifadhi?
Ndio. Yaani hapa na shida zimenijaa dadangu. Naomba tu nisaidie dadangu.
Kwani wewe unaishi wapi?
Yaani mimi ipo hivi. Nilikuwa na kasi kwangu. Mwenye nyumba kanifukuza.
Kwani kwa nini amekufukuza?
Yaani nimemcheleweshea hela yake. Kaona anitimue vitu vyangu amekaba akanitupia tu ili begi. Sasa sina pa kulala mimi msichana tena, unajua hapa hii yani mitaa yetu ilivyo.
Sawa, nitakusaidia. Sijui kawa ni kibaka, maana siku hizi mabinti wa siku hizi ndio vibaka kabisa, mnatusumbua hapa mtaani. Sawa, twende basi nyumbani tutaongea zaidi.
Ah, sawa.
Karibu binti yangu. Kwani wewe unaitwa nani?
Naitwa Hamisa.
Sawa, karibu sana, hapa ndo nyumbani kwangu. Karibu, hapa ndo nyumbani. Uwe na amani kabisa.
Asante sana.
Utakaa hapa hadi utakapopata chumba chako. Sasa mimi nilikuwa naelekea gengeni. Wewe utabadilisha nguo zako na utapumzika, mimi nitarudi baadaye, ila kuna chai humo utakunywa, sawa?
Sawa.
Amina.
Ah, kazi njema.
Haya.
Ndivyo ilivyokuwa shoga zangu. Mpaka Sasa hivi naishi kwa huyu mama kanistiri. Sina hata kazi.
Pole ndugu yangu. Nyumba za upangaji ni nini tabu tu.
Kwa hiyo mnywe hata maji.
Ah, kwa kweli sisi hatunyeta maji. Asante, tushakusalimia. Kwa sisi tunaondoka zetu.
Sasa kutoka nyumbani tumekunywa chai
Karibuni shoga zangu,
Asante, tushakuona hapa ndo tushapajua kwa kesho.
Basi narudi na siku zingine kutembelea.
Hivi dada, ama vitu nihamishie wapi?
Yaweke kwanza hapo mlangoni, sawa?
Sawa.
Haya.
Huyo dada kwamba ameingia hapo amekupa hela?
Hamna.
Kwa nini sasa?
Hajanipa.
Yuko wapi?
Yuko huko ndani.
Tena nipeleke. Ataingia kwenye nyumba yangu ambayo hamna hata mia mbovu. Habari za asubuhi.
Salama, shikamoo.
Nzuri, habari za hapa?
Nzuri.
Wewe umeingia kwenye nyumba bila hata taarifa yoyote.
Taarifa nimeshatoa mzee wangu na dalali uliyempa maagizo.
Mimi wewe dalali uliyompa hela, mimi hata sina taarifa naye kwa sababu yani sina hela yoyote aliyonipa. Labda namfahamu wewe.
Kuna kaka mmoja hivi anaitwa Mariaria.
Nyumba ni ya kwangu na sina mkataba na mtu yoyote. Mimi mkataba kama nahitaji mkataba nakupa mkataba hizo nyumba zote. Wote wapangaji wale wana mikataba.
Usiwe na shida mzee wangu, sawa?
Haya.
Mimi kwa kuwa namfahamu, ngoja nje nimpigie simu aje.
Haina shida.
Haya.
Dada, mimi naondoka.
Sawa.
Lakini muda si mrefu narudi. Nikute umeshamwandaa, ameshakupa na hela yangu.
Hamna shida.
Nakupa na mkataba kabisa.
Sawa, sawa.
Haya.
Haya. We kijana.
Naam.
Njoo hapa mara moja.
Ndio boss, nakuja. No boss.
Marahaba, kwema.
Kwema.
Kazi naenda dogo?
Kazi naenda vizuri yenyewe.
Ah. Basi sawa, jitahidi basi, si unajua tena mambo ya upangaji haya. Nahitaji kesho au kesho kutwa waanze mafundi kujenga ili niweze kuhamia kwangu, sawa?
Sawa.
Nafika mjini mara moja, kwa hiyo jitahidi leo leo umalize hizo tofali kuzisomba, afu hela yako nitakupatia jioni, sawa?
Haya.
Haya.
Chelewesha.
Usijali, tawasiliana.
Haya.
Haya. Twende mdogo wangu.
Leo umependeza mwanangu. Eh? Mbona umenuna hivi? Haujala mama?
Vipi, unaumwa mama? Unaumwa?
Njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa. Wewe binti, sinaongea na wewe. Simama wewe binti wewe. Sinaongea na wewe, unajipita kama vile unijui eti. Njoo hapa wewe binti. Simama wewe binti wewe. Sinaongea na wewe, unajipita kama vile unijui eti. Njoo hapa wewe. Wewe binti wewe, wewe binti. Yaani ulijua sitakupata. Umepanda unafikiri sitakupata eti. Uko wapi? Uko wapi? Wewe binti uko wapi? Mama samahani, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Binti, mbona tukopesha?
Binti namuulizia hapa maana ananiletea miayusho sana.
Amepanga humo.
Asanteni sana kwa maelekezo. Wewe binti. Wewe binti wewe, binti wewe. Nimefuata mzigo wangu.
Hii ndio ya bosi itapasuka.
Nimefuata mzigo wangu, sitaki mambo mengi.
Karibu sana ndani.
Yaani leo mimi sitaki kuelewa cha ndani wala nini. Nipe basi changu mimi niondoke.
Ngoja nikwambie. Unajua ndani nimepika.
Naona mzinguo amezidi. Leo mpaka kieleweke. Wakati